Striker.
Sasa hii inakaaje? Nunua mic kaka. Vipi bwana? Nyinyi ndio mnatusumbua nyinyi online wa hivi. Nunua mic. Ah, ndio mnakuja kwenye interview shati safi. Unapigwa vile video ukitoka shati imekunjana kunjana. Sasa hivi video viko vingi kweli. Pa, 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 pa. Twende wanangu.
Ali, mambo vipi?
Safi, niambie.
Poa. Pole, hongera kwanza kwa mchezo. Mmeshinda leo.
Yes, tumeshinda kwa goli 3-2 na tumewafunga Crown. Kama weke sawa kidogo kwa mtazamaji ambaye pengine hayajua nini kimeendelea, au tunahojiwa, tumpe kidogo background tukio lenyewe. Leo timu ya Online Media ilikuwa ina mechi na Crown Media. Crown ikiwa ndio mechi yao ya kwanza toka timu imetengenezwa, na tukahakikisha sisi kama online wazoefu wa hizi kazi hawaondoki na furaha. Tumewachapa goli 3 hapo kwa 2 na tumekata ngebe zao. Nafikiri mnaona hapa wote wapo kimya, ni kwa sababu ya ubora wa timu ya online ambayo tuko nayo. Online nazungumza hapa ni watu wa sports, watu ambao wanaripoti michezo kupitia online TV, waliform timu yao na ndio imekuja kushusha mvua leo. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wenzetu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Mimi binafsi nimekuja hapa dakika kama 75 hivi, nimetokea Kigamboni kwa kuna mechi kule ya dabi ya vijana. Baada ya mechi kuisha nika drive kuja mpaka hapa dakika 75, nikamwambia kocha wangu Karim Boimanda nafikiri niko fit, sababu nilifika nikawaangalia wa Crown level yao, nikamwambia hawa level yao iko chini, hata kama sina mazoezi sana hawa wanaweza kucheza nao. Kwa hiyo akanipa muda wa kufanya mazoezi kama dakika 10 hivi, 5 za mwisho nikaingia. Lakini bahati nzuri, unajua ukiujua unaujua tu. Dakika 5 nimeweza kuwa pia man of the match. Sasa mtataka mbishane na mechi haiko live. Nani atajua?
Na clip zako zitapanda.
Eh?
Moment ambayo uliifanya pale ukampiga mtu kitobo, ukawekwa chini, ukamwambia mwamuzi
Ukiingia uwanjani bado dakika 5. Kwa sisi ambao tunajua mpira, make sure una create moment kama hizo. Magoli washafungwa 3. Wewe huwezi kwenda kuongeza magoli kwa story. Tengeneza vitu vitobo, unampisha mtu kidogo, unampiga kanzu. Kwa hiyo mmoja alinasa kwenye tobo. Sema kwa sababu hapo na hasira muda ule akanipitia kama upepo. Lakini fresh. Muhimu tumeshinda na nimeweza tuzo yangu si nikachukua nani? Ningeonyesha tuzo yangu man of the match hapa ambayo nimeipata.
Ali, siri ya kiwango chako kizuri kwenye mchezo wa leo ni nini?
Mazoezi tu kaka, mazoezi na kukua karibu na ua waridi. Wanasema ninavyoenda Avic kila siku, nafika Avic pale Dube yuko hapa, sijui Pacome yuko hapa, Azizi yuko hapa. Hata kama hujui kabisa, ukiwa unatazama tazama vile vitu wanafanya fanya na wewe unachukua material. Kwa hiyo ni matunda ya watu ambao wanashinda nao kila siku ile Avic Town. La msingi jamani, tuwapongeze pia wadhamini wetu ambao wamedhamini pambano la leo. Ni pambano zuri sana ambalo limeleta muunganiko mzuri kati ya waandishi wa habari wote wa Crown, sisi vilabu. Nimeona ndugu yangu Hashimu naye alikuja hapa. Shida kuna msemaji mwingine yule ana michezo yake. Football imekuja kwa bahati mbaya. Wasemaji wa football tumekuja wote hapa. Hashimu alikuwepo, mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa karibu na waandishi wa habari, tunashirikiana nao kwenye matukio yao. Ukiwa umetolewa huko, shughuli zako labda ni kuripoti ngumi, kuripoti Miss Tanzania, ukija kwenye mambo ya football matukio kama unaona kama yanakupa uzito hivi. Lakini tumekuja wenyewe wataalamu, kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo tuwapongeze sana wadhamini wote wakiwemo Mobitrack kwa kudhamini pambano la leo. Na hawa Mobitrack, hiyo waandishi mnajua kwamba mnaweza mkawa track pia wapenzi wenu sasa hivi. Unaweza ukatrack pia simu ya mpenzi wako, yani alipo unakuwa unajua. Kwa mfano kama sisi Yanga tumesha track wapinzani wetu. Wanapotia mguu tunawaona. Hii tarehe 19 mechi tumesha Mobitrack wametusaidia, tumewa track. Wanapoingia chocho yote taarifa zinakuja, zina detect. Leo wako Mwanalumango, leo wako Msanga, kumbe. Kwa hiyo fuatilieni Mobitrack, kuna vitu vizuri huko.
Bwana Ali, tuswitch huko sasa tarehe 19 joto
Kwa kifupi. Joto?
Eh?
Joto gani?
Kuelekea katika dabi.
Kuelekea